Katika AfyaComedy wiki hii.
Naam, ni episode nyingine na ni wiki nyingine na ni wakati mwingine tena. Karibuni, hii inaitwa AfyaComedy. Kama kawaida, siko peke yangu, niko na hosti mwenzangu. Leo kuna mambo mengi sana. Huyu bwana, yani hata kabla hajafika hapa nimeanza kucheka muda mrefu sana, na natumai na wewe mwenyewe pia utacheka. Inaitwa AfyaComedy na wakaribisha kucheka, kuburudika na pia kupata ujumbe. Humu ndani tunacheka alafu pia tunaelimishana, lakini tunaelimishana katika masuala mbalimbali yahusianayo na afya. Naitwa Kitenge, lakini siko peke yangu. Niko na ndugu yangu hapa.
Naitwa Masai Nyota.
Karibu sana, niko na Masai Nyota hapa ndani, anatupa experience yake. Amekuja kutuchekesha, amekuja kututibu. Leo Masai ni daktari kama nilivyo mimi. Masai, unanionaje jinsi nilivyovaa kidaktari?
Unafanana na moja, si itakuwa ni ndugu yako.
Yupi huyo?
Inetukamata makati tuiko kwenye gari tunakuja huku. Sema ilikuwa na kofia hivi.
Huyo anaitwa trafiki.
Oh, ni tofauti na wewe.
Huyo ni tofauti na mimi. Koti la daktari na koti la trafiki vinatofautiana kidogo. Pia labda vinaweza vikafanana, lakini utofauti ni kwenye kazi.
Ndio.
Daktari kazi yake ni kumtibu mtu, lakini trafiki kazi yake ni kuangalia usalama barabarani.
Ai, na kaimefanana hadi. Sema ile ni kinene, kilikuwa ni
Mnene mnene hivi.
kama kitambi yake kama kimfuko ya kinyosi. Hapa
Okay. Huyu anahitajika kufanya mazoezi kwa sababu kitambi sio kizuri. Anatakiwa kufanya mazoezi at least apungue.
Kwa sababu ya afya.
Masai, karibu sana kwenye AfyaComedy. Leo tuna mada ambayo iko hewani.
Ndio.
Tunazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa trakoma.
Najua hiyo.
Unaujua eh?
Ni sini hii hata kwa barabara iko inasimama nguzo mbili alafu iko mashine na TANESCO ile.
Sio transformer.
Oh, ni nini?
Tunazungumzia ugonjwa wa trakoma.
Ah, hiyo mimi haijui kweli.
Haufahamu?
Hamna bado.
Sasa labda ngoja nikufahamishe. Hapa nina kipeperushi ambacho nimekipata. Hichi kipeperushi kimeandaliwa na Wizara ya Afya kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.
Oh.
Wametuambia kwa sababu sisi tunavyokuja kuwafundisha washabiki wetu, watu wetu, itabidi tupate taarifa za kuaminika kutoka katika wizara husika.
Ndio. Oh, ndio.
Sasa wanasema trakoma ni ugonjwa wa macho unaosababishwa na vimelea au bakteria aina ya chlamydia na unaosambazwa na inzi, kuchangia leso, taulo au nguo yoyote ikitumika kufutia uso na kugusa jicho la mtu mwenye trakoma na kisha kugusa jicho lako au la mtu mwingine.
Oh. Oh.
Hapo ndo unaweza ukapata ugonjwa wa trakoma. Lakini unaambiwa ugonjwa huu wa trakoma usipotibiwa mapema basi unaweza kusababisha uoni hafifu na hatimaye upofu.
Hiyo ni kwa sadalama, kwa huku tu.
Hii ni kote, yani trakoma iko kote hata Umasaini.
Ah, hiyo hamna. Sasa kwetu ni kuambia wewe. Kuna pahala unasema inzi kwamba inzi ni mbaya.
Inzi. Ndio.
Inzi ni utajiri. Makati ikikuja ikaonekana kule kwetu, inzi inakuwa ni kama ni ikionekana ni baraka kubwa. Na hata inaweza ikaingia kwenye maziwa na ukaitoa kama kitambaa imechofya tu.
Aha.
Ukaweka nje na ukachukua maziwa ukakula hiyo na hamuna hata matatizo. Nendo no, hamuna matatizo hata kidogo hata.
Aha. Lakini kule katika jamii yenu huwa kuna watu ambao wanajisikia kama macho huwa yanawasha hivi.
Majicho.
Si inatokea macho yanakuwa yanawasha hivi sometimes kwa watoto wale wadogo wadogo nilisikia wanakuwa hawaoni au watu wengine wanakuwa hawaoni.
Ile ni mchanga tu inaweza ikakuja tu, lakini sio matatizo kusema hii ambayo unasema.
Aha. Okay. Sawa. Sasa hiyo kulingana na kwa mujibu wa wataalamu wa afya wanatuambia hiyo ndio trakoma. Na dalili moja ya trakoma ni macho kuwasha kama wameingia mchanga hivi.
Oh.
Ehe. Na pia nzi sio utajiri. Nzi anakuwa anaeneza wale bakteria kirahisi sana. Kwa hiyo nzi anapokuwa anatua kwenye jicho lako, anatua na wale bakteria, ndio inasababishwa hiyo. Kwa hiyo ni imani potofu ya kusema kwamba Umasaini nzi wakiwa wengi ndio alama ya utajiri.
Sasa kama sisi tukiua hiyo inzi na hela ikipotea, na sisi tukifuga ng'ombe ikikufa, tutakuja kudai wewe.
Hakuna uhusiano wowote kati ya ng'ombe na nzi.
Ah, kumbe ndio maana kuna makati moja unanikumbusa sasa, unanikumbusa. Kuna makati unakuta kule ugatoto kidogo hivi kule nyumbani.
Naam. Ndio, ndio.
Inaweza ikakuwa inafanya hivi kama inatazama diribini, kama diribini ile ya kwenye video mtu
Ehe. Hiyo sasa ndio mojawapo ya trakoma.
ndio watafoma hiyo.
Dalili za trakoma.
Sasa sisi anaponaje hiyo?
Sasa hiyo kuna matibabu yapo, lakini labda nikufahamishe kuna dalili.
Ndio.
Ninaposema dalili unaelewa unamaanisha nini?
Ni dalili yake.
Dalili yake ili uweze kujua kama kuna tatizo la trakoma, dalili ni kama zifuatazo. Nasema macho kuwasha, kutoa machozi, kuwa mekundu na kutoa matongotongo, pia kushindwa kustahimili mwanga na maumivu ya macho, Pia kuhisi kama kuna mchanga katika jicho, unaona, kope moja au zote kugeukia chini na ndani na kukwaruza kioo cha jicho, kuwa na makovu kwenye kioo cha mbele cha jicho kwa watu wazima hao, na pia kutokuona vizuri na hatimaye upofu.
Na kumbe hii kuna watu unasikia nasema, oh, kwana kioo wasanii ni kioo ya jamii. Kumbe na macho naye na kioo yake.
Sasa tunasema wasanii ni kioo cha jamii kwa sababu jamii inaweza ikajiangalia, yani zile tabia, tuseme kusadifu ile tabia kwa kupitia wale wasanii na kazi zao.
Ndio. Ndio.
Lakini kioo tunachokizungumzia sisi ni kioo, kuna kioo kama cha kwenye TV, kioo cha kwenye simu, lakini katika jicho pia wataalamu wa afya wanatuambia kuna kioo ambacho hicho usipotunza, usipoweka katika hali ya usafi, ndio wale bakteria wakiingia unakuwa hauoni.
Na ndio.
Ndio hapo tunasema una ugonjwa wa trakoma.
Na watu wa Sadalama iko na maneno mingi hati. Sasa wewe ulijuaje kama hiyo inaweza ikakuwa ndio kioo yake? Na watu wengine kule kama watu haijui kule kwa kwetu mbali haijui.
Sasa ndo una kazi kubwa, una shughuli kubwa, una jukumu kubwa la kwenda kuwaelimisha na Masai wenzio pale nyumbani kwamba tatizo la trakoma linaenezwa hivi na hivi na hivi, na pia moja ya vitu ambavyo vinaathirika ni kioo cha jicho.
Sasa hii wizara ya afya sasa ndio, na kama nikitaka ile niwaambie ile wajue kama ni ukweli, naenda na wewe.
Tuje twende pamoja kwa ajili ya kwenda kuwaeleza.
Tunapita Ngesimiti, Simanjiro, Oldonyo Sambu, inapita paka Lengijabe, inapita Kilimamoto, Ngaramtoni, yote pala yote hiyo paka tunatoromoka chini kabisa huko paka Landanai.
Ndio. Yes. Kabisa.
Tufundishe hiyo maneno.
Kabisa. Inaitwa Afya Comedy. Tunaendelea kucheka na kuburudika. Tuko na Masai Nyota. Masai ametupa experience yake. Kumbe Masai alikuwa hajui hata trakoma ni nini bwana.
Ilikuwa ni jua ile ya umeme.
Hiyo ni transformer.
Umenifundisha leo kweli kitenge.
Hiyo inaitwa transformer. Sasa Masai,
Ndio.
kuna jinsi huu ugonjwa wa trakoma unavyoenea.
Ndio.
Nikisema kuenea, unaelewa nini katika hili neno kuenea?
Ni kama kuna watu wanasema kuna unaweza ukawa mwenezi. Na kwa hapa ni katibu mwenezi.
Ndio.
Ndio hiyo kuenea.
Hiyo ipo, hiyo unaelewa eh?
Ya mwenezi.
Sawa. Sasa kuna njia ambazo zinazoeneza trakoma kama tulivyoeleza. Ya kwanza ndio huyo nzi aliyebeba vimelea vya ugonjwa kutoka katika jicho la mtu mmoja kwenda mtu mwingine.
Ndio. Na iko na tabia mbaya jinsi hiyo. Ndio.
Kabisa. Lakini pia kuna kugusa jicho la mtoto mwenye tongotongo na kisha kugusa jicho la mtoto mwingine. Unapomsafisha mtoto, unapomsafisha afu ukachukua na mtoto mwingine ukamsafisha, pale unakuwa unahamisha.
Ndio.
Au kugusa, sio kumsafisha, inakuwa ni rahisi, njia moja wapo ya kueneza ugonjwa wa trakoma. Lakini pia kuna kushikana mkono na mtu aliyegusa vimelea vya trakoma.
Kusamiliana ile.
Kusalimiana.
Kwa maana sasa kama ukisamilia usitumie mkono.
Kuna namna, ndio tunaambiwa tunaenezwa zaidi katika swala la usafi.
Sasa kama uko na watoto 6, unasafisha moja leo na ingine kesho na ingine kesho kutwa ili usihamishe hiyo. Ama unasafishaje sasa? Maana hapa itakuwa ni ngumu kweli. Kama ukianza ya kwanza, ukipeleka ya pili, unahamisha na yeye, una mama na hiyo ugonjwa.
Hapo unachotakiwa ni kuhakikisha watoto wapo katika hali ya usafi.
Oh.
Usafi muda wote. Basi.
Na maji moto ama baridi?
Usafi inategemea. Nyinyi wewe unapenda kutumia maji ya moto au maji ya baridi?
Hii tu ya baridi tu unasafisha tu. Ya mto ambaye inatembea.
Lakini ni kuhakikisha maji yaliyo masafi.
Ndio.
Inaitwa Afya Comedy. Niko na Masai Nyota, host mwenzangu hapa wa kipindi chetu. Bila shaka unaburudika na unaendelea kuburudika. Masai, nataka nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Katika hichi kipengele ambacho kinasema moja ya sababu zinazosababisha kusambaa kwa trakoma ni kuchangia leso, taulo, kanga, mitandio na kujifuta usoni. Hivi nyie kwenu kule Umasaini mna kawaida ya kushare hizi shuka zenu, hizi nguo zenu?
Hamna. Hawezi kosea ng'o hata kidogo. Kama hii ni ya kwangu, ni ya kwangu. Na tunavaa hii nguo kwa marika. Kuna rika ambaye anaweza ikavaa nguo ingine ambayo hata sio hii hapa. Na kuna rika ingine, kuna ile ya wazee ambayo anafaa ni shuka msito ile kubwa kubwa ambayo inakuwa kama shika hivi ikikusanya haiwezi kulala hivi kama hii hapa. Inakuwa ni tofauti. Sasa kuvaa hii ya kwangu, tofauti, inatofautiana.
Yaani inakuwa ni tofauti. Sema tofauti.
Hiyo kama hiyo sasa ambayo unasema.
Tofauti.
Hiyo ambayo unasema sasa.
Sawa.
Ukichukua hiyo ni iwezi kuvaa ya kwangu nikampa mtu.
Huwezi kumpa.
Kwa sababu kila mtu yuko na Na mataduni yake.
Yeah.
Ndio. Sasa kama ni na kuna kitu moja unasema kama mnaweza kutumia mtandao kusafirisha hiyo ugonjwa.
Aha. Ndio.
Mtandao ya mama kufanya hivi.
Hapana, mtandao mtu hawezi kuambukizwa ugonjwa wa trakoma kwa kutumia mtandao.
Si unasema hii mtandao hii ya kufanya hivi.
Sio mtandio.
Nika. Bwana, hii inachanganyisha. Hiyo itakuwa ni ndugu yake, inafanana maneno.
Hiyo nifikiri ulisema mtandao, ni mtandio.
Mtandio.
Mtandio ndio hiyo kipande cha nguo, kitambaa. Kwa hiyo kama atachangia, atagusa yeye kwa jicho lake, atagusa na mtu mwingine, pale itakuwa ni rahisi kupata ugonjwa wa trakoma.
Oh. Na hii ka ugonjwa hii bila kuenda kusema kule kwa nyumbani, kila mtu atapata.
Sasa itabidi tufike kule Umasaini na tuweze kuwaambia.
Sababu kule na mimi makati natoka kule nilikuwa hata sijajua hiyo ambayo watoto inakuwa hivi. Nilikuwa bado sijajua kama matatizo ni hiyo. Na kama ukinunua muwani ukasema ufae muwani haiwezi kaa na suia asipite.
Kikubwa ni swala la usafi, kwa sababu nikiangalia kwenye kipeperushi chetu hichi,
Cho.
wametuandikia hapa, anasema jinsi ya kujikinga na trakoma. Sasa umeuliza swala la miwani.
Oh. Cho.
Masai ameuliza swala la miwani kwamba je, akiwa anavaa miwani itamsaidia yeye kuto kupata ugonjwa wa trakoma. Lakini hapa Wizara ya Afya wanatuambia kwamba unapotumia dawa ya kinga tiba kila inapotolewa kwenye jamii itakuwa umekusababishia wewe kujikinga. Tunaposema kinga tiba unaelewa maana yake?
Hiyo bado ni kama ni fafanua tu, kama ni chabua chabua.
Aha. Kinga tiba ni ile dawa ambazo unameza kwa ajili ya kupata kinga kwa ajili ya ugonjwa fulani. Kwa mfano tukisema kuna ugonjwa wa matende na mabusha, njooni mmeze dawa ya kinga tiba. Maana yake ni ile kumeza kama chanjo. Sasa chanjo ni kitu kingine.
Na hii ya kikatiba ni kitu ingine.
Kinga tiba ni dawa ambayo unakunywa kwa ajili ya kuweza kukukinga na maambukizi hayo ya trakoma.
Oh, dawa kumbe kuna dawa ile ambayo unakunywa kama unaumwa. Na kuna hii dawa ambayo ndio inaitwa kikatiba.
Hiyo hiyo ambayo kuna ile dawa ya kunywa wakati unaumwa, hiyo ni matibabu.
Ya
Lakini kinga tiba ni bado ikiwa haujapata maambukizi, ni kinga.
kikatiba.
Sio kikatiba. Katiba ya nchi ni kitabu ambacho kina sheria zote za nchi na muongozo.
Oh. Basi.
Lakini sasa kinga tiba ni dawa ambazo unakunywa kwa ajili ya kuweza kuzuia ili usipate maambukizi.
Oh, kikati kingati. Hiyo kusema hiyo na wako na mazoezi kikati kinga.
Lakini pia kuna ingine ambayo pia nilikwambia ni kuhakikisha uso unakuwa msafi wakati wote, hauna makamasi, matongotongo na mabaki ya chakula. Hiyo na yenyewe pia inakuzuia inakusaidia kujikinga na ugonjwa wa trakoma.
Oh.
Pia kuna kujenga na kutumia choo kwa usahihi. Hivi kule Umasaini nyinyi mnakuwa mna vyoo?
Ukiweka hiyo sisi unajua ile ukichimba kwa pori na ukienda hiyo inakuwa ni kama unaweka mbolea kwa kichaka. Na
Kwa hiyo nyinyi mnakuwaga vyoo hamna?
unaweza kama ukikuja huku pale ya mjini huku Lengi Jave mjini huku iko, lakini kama ukienda kwa mbali kule kwenyewe mbali hiyo hako. Kama ukienda ukisogea ukienda mbele huko Oregesi Metesi Majiro, unaenda kwa kichaka, na ukienda kwa kichaka kinakuwa na vitamini yake, sababu makati kwa kichaka kuna upepo inakuja, unakuwa kama uko mbali sana, hata mawazo yako inakuwa mbali.
Si useme tu kwamba mnaenda kujisaidia porini. Aha. Sasa Wizara ya Afya inatushauri kujenga vyoo na kuhakikisha tunafanya matumizi sahihi ya vyoo vyetu ili kuweza kuzuia nini?
Na hii gharama ya kutengeneza hiyo choo, sababu kama
Sasa nyinyi si mnakuwa mna ng'ombe wengi, kwa sababu kutengeneza choo ile inakusaidia wewe mwenyewe kufanya uwe na afya imara ili kusudi usiweze kuhangaika.
kuna umenikumbusha sasa Kitenge. Unajua kuna watu wako na tabia mbaya hapa kwenu Sadalama. Mimi nasema tu ukweli.
Yeah.
Nimefika pahala moja eti choo iko ndani kwa kujisaidia. Mlango inafungwa na kifili. Sasa wanafungia hiyo ndani, ni nani ataiba hiyo nani? Hiyo samadi ya watu. Nani ataiba?
Kuna watu hiyo inafanyika hivyo labda kwa sababu kuna watu wanakuwa wanapenda kutumia vyoo vya watu bila kuvisafisha.
Niwe.
Karibu Dar es Salaam. Hii inaitwa Afya Comedy.
Asante sana.
Ni kipindi ambacho kinakuletea makomedi, maburudani mbalimbali, au sio? Nilikuwa na Masai Nyota na leo tumezungumzia ugonjwa wa trakoma, maana yake, jinsi unavyoenezwa na jinsi ya kujikinga. Tulikuwa pamoja.
Mkuwe na afya njema, na kama kawaida musikilize hapa vile Kitenge na Masai Nyota tunaelekeza hiyo.
Bye.